Ikiwa ni mwishoni mwa juma lakini pia ni mwishoni mwa mwezi, nikimaanisha tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2018. Karibu kwenye Daily News Digital magazetini. Leo siku ya Ijumaa, siku nzuri ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upate nafasi ya kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu ya Daily News, bila kusahau gazeti la HabariLeo ambalo ni mahususi kwa habari za Kiswahili. Usahau magazeti haya ya Daily News na HabariLeo ni magazeti pekee Tanzania ambayo yanatenda za serikali, lakini bila kusahau taarifa mbalimbali za zabuni, lakini pia nafasi za kazi zinatangazwa katika magazeti ya Daily News pamoja na HabariLeo. Hapa kwenye Daily News Digital tuna utaratibu wa kuletea msamiati wa siku kila siku kabla ya kupata nafasi ya kuanza kuangalia magazeti ya siku ya leo. Msamiati wa siku ya leo ni neno sheta sheta. Sheta sheta hii maana yake ni kwamba tembea kwa mkongojo ukiwa umeuweka kwa pani. Hiyo ndiyo maana halisi ya neno sheta sheta. Maneno haya bwana tunapewa maana yake na Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo inatumika hapa nchini Tanzania. Naam, twende moja kwa moja kwenye magazeti ya siku ya leo na tunaanza na gazeti la Daily News. Mimi jina langu ni Bosha Nyanje. Habari kubwa kwenye Daily News ya leo nasema ni Rais Magufuli azungumzia makontena, asema hakuna aliye juu ya sheria. Lakini pia waziri aipa siku 7 management ya viwanja vya ndege nchini Tanzania kuwatambua wafanyakazi wake ambao wamepola viwanja ambavyo vitumike kama kuwalipa fidia wa Tanzania ambao wamebomolewa katika eneo la uwanja wa ndege hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia mamlaka ya chakula na dawa TFDA imekuja na operation ya kudhibiti watoa huduma wa chakula wakubwa ambao hawajajisajili, kuhakikisha wanajisajili, lakini pia kuweza kuzuia pengine labda kuwadhibiti kwa namna moja ama nyingine. Lakini nyingine ni rais mteule wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amemteua Jenerali Davis Mwamunyange kwenye tume ya uchunguzi wa vurugu zilizotokea baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika siku kadhaa zilizopita katika nchi ya Zimbabwe. Katika upande wa nyuma gazeti la Daily News kuna habari za michezo na burudani, na tunaanza na habari kubwa ya michezo leo yasema ni kwamba mawazo tofauti yaibuka kufuatia sakata la wachezaji wa Simba kutolewa Stars, wengine wapinga na wengine waunga mkono uamuzi wa kocha Amonike wa Taifa Stars. Lakini habari nyingine ni mbio za magari za ubingwa wa Afrika zinaanza rasmi leo na rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi anatarajia kutia baraka mbio hizo. Lakini pia Tanzania yaanza vyema mashindano ya ubingwa wa Afrika ya golf, yashika nafasi ya pili nyuma ya Afrika ya Kusini. Lakini pia kijana wa Kitanzania Jesani amechaguliwa kuwa mchezaji bora katika michuano ya kriketi ya vijana chini ya umri wa miaka 19 yaliyokuwa yakiendelea huko nchini Afrika ya Kusini. Hayo yote ni katika upande wa michezo na burudani katika gazeti lako pendwa la Daily News. Tukienda moja kwa moja kwenye upande wa gazeti la HabariLeo ambalo hili kama nilivyokuambia pale mara ya kwanza, gazeti hili ni mahususi kwa habari katika lugha ya Kiswahili ambayo ni dada yake na Daily News. Na habari kubwa leo katika HabariLeo katika ukurasa wa mbele ni Magufuli amaliza sakata la makontena ya Makonda. Amalizaje? Kimetokea nini? Habari ya gazeti lako la HabariLeo lina taarifa kamili. Lakini pia wageni wasio na vibali wanaswa wakijificha chumbani. Wapi huko? Kwenye chumba cha sehemu gani? Gazeti lako la HabariLeo lina taarifa kamili. Lakini pia daktari bingwa kuchunguza mwanafunzi aliyeuawa Bukoba, ni habari ya masikitiko hii baada ya familia kukataa mwili wa mtoto. Waziri Ummy Mwalimu amesema kwamba wametuma tayari daktari kwenda kuchunguza mwili wa mtoto yule ambaye amefariki kwa kupigwa na mwalimu wake. Lakini pia serikali yatoa wiki moja tu waliojigawia maeneo uwanja wa ndege. Habari hii umepata nafasi kuiona kule gazeti la Daily News, lakini pia imetokea tena huku kuna gazeti lako la HabariLeo. Katika upande wa nyuma ambao ni upande wa habari za michezo na burudani, gazeti lako la HabariLeo lina habari kubwa ikiwemo Amonike atoa ya moyoni. Tumeona katika upande wa Daily News, lakini pia kwenye HabariLeo pia limejitokeza. Ametoa ya moyoni yepi kivipi? Gazeti lako la HabariLeo lina taarifa kiundani. Lakini pia Chameleone ndani ya Dodoma, habari ya burudani hii, wale wapenzi wa burudani kule mkoani Dodoma wajiandae kumpokea Jose Chameleone huko katika siku za karibuni. Lakini pia ZFA yafuta timu 4 kwa kupanga matokeo ni katika ligi kuu kule Zanzibar. Naam, mpaka kufika hapo basi nafika mwisho kabisa ama tamati wa machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu ya Daily News, bila kusahau HabariLeo. Mimi jina langu ni Bosha Nyanje ambaye nimekuletea haya yote kwa niaba ya wenzangu wote. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kufollow kwenye Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau hapa hapa YouTube kusubscribe ili upate nafasi ya kuona video zetu kwa haraka zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Mpaka wakati mwingine, nikutakie Ijumaa karimu na siku yako iwe mujarab kabisa. Asante.